Siwezi.
Mambo vipi? Sisi tunapenda vitu vya asili asili, huwa tunatembelea sehemu ambazo zinaweza zikakufanya ukarefresh, lakini pia ukaona vitu tofauti ama uka experience vitu ambavyo huvikutani navyo mara kwa mara. Leo tumetembelea sehemu ambako inaitwa Zipline, eh?
Yeah, of course.
Ni panaitwaje?
Panaitwa Kihesa Kilolo.
Kihesa Kilolo.
Ndio.
Okay, manispaa ya Iringa. Sawa, tuko na mtaalamu hapa, yeye atakwenda kutueleza vizuri majina yake na atatuambia kidogo uzoefu wake juu ya hiki ambacho wanakifanya hapa. Bwana, wewe anakuita nani?
Kwa majina yangu naitwa Manase Eben Madembo. Na hapa tulipo tunafanya kitu kinaitwa zipline. Kwa Iringa hii ndio zipline iliyopo ipo ni moja kwa hapa manispaa.
Okay.
Mkija in short, yani tunafanya kutembea kwenye waya, tunasema utalii wa waya. Na hii zipline ni kama ameichukua mawazo kutoka kwa watu wenzetu ambao wameendelea, kaziona na akaamua afanye aiendeleze hapa Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo
Kwa hiyo anayefanya yeye hapa, wewe ni sehemu ya wale ambao wanasimamia juu ya ila aliyekuja na wazo wenye mwenyewe ni mtu mwingine.
Ni mtu mwingine, sio mimi.
Yeye alitoa wapi wazo la kutengeneza kitu kama hiki?
Kwa ufupi babangu ni engineer tuseme, anafanya kazi kwenye transmission line.
Okay.
Kwa hiyo hii hapa ni kama subtopic kwenye mambo yao wanaofanya. Kwa hiyo ikawa sio vigumu sana kuifanya kwa sababu ana elimu nayo na ana uzoefu nayo.
Uona muda gani tangu umeanza kufanya hii kazi, lakini pia hiki kituo hapa kina muda gani?
Uzoefu nilionao ni kama almost miaka 2 kama hivyo, lakini kwa hapa tumefanya kwa mwaka mmoja kwa sababu tulikuwa tupo sehemu tofauti tofauti.
Okay.
Ndio.
Kwa sasa ndo mko hapa. Na tangu umeanza kufanya, hebu tueleze kidogo uzoefu wako. Ni watu wa aina gani ambao wanakuja kutembelea hapa na kufanya kile ambacho ninyi mnakitolea huduma?
Kwa mara nyingi watu wote, watu wa nje na watu wa hapa hapa Tanzania. Mara nyingi sana watu wa tuseme Waarabu na Wazungu. Hata Watanzania na wenyewe wana ile motisha ya kuja, hasa hasa ni wanachuo wengi na watu ambao wanapenda yani wanapenda sana kutembelea vivutio kama hivi.
Okay.
Ndio.
Mtu anapopiga mara ya kwanza kabisa aje kufanya kitu kama hiki, mnamfanya kitu gani ili aweze kuona ni kawaida na afanye hiki kitu bila kuwa na wasiwasi?
Mara nyingi tunatumiaga mfano mmoja. Huu mfano nakumbuka nishaambiwa na babangu kwamba inabidi tujijengee uzoefu na kutokuwa na uoga, kwa sababu inaweza ikatokea siku ukawa unasafiri, labda tuseme ikatokea yani umepanda ndege afu ikaonekana kwamba ndege ina hitilafu, kwamba inatakiwa uruke kwa parachute, afu hujaifanya vitu vya mita chache kama hivi. Kwa hiyo inabidi uwe na uzoefu, yaani tukimpatia ile mifano lazima yeye mwenyewe aelewe, akiona ni kweli inaweza ikatokea, sio kwamba ajali hazipo, inaweza ikatokea kuna something kimeenda vibaya, kwa hiyo inabidi awe na uzoefu. Ndio.
Sawa, mimi siko peke yangu hapa. Niko na ambaye amenifanya mimi pia nifahamu na kuja hapa. Dada Stella, hebu tusaidie kidogo na wewe. Ulipataje kufahamu hapa wewe au ulipatia wapi uzoefu vitu kama hivi?
Okay, kwa mimi napenda kujaribu jaribu vitu yani. Waga na kitu naisema unplug and connect. Yani unajua katika ulimwengu wa sasa hivi tumekuwa tena tunakaa mbele ya kompyuta, mbele ya simu na nini. Kwa hiyo natafutaga yani ni kitu gani ambacho kitaweza kunitoa kwenye hizo mambo za mionzi ya, ya, ya kompyuta na nini na simu.
Kutoka kompyuta muda wote.
Kwa hiyo napenda kwenda sehemu ambazo ni natural ili niweze ku refresh mind. So katika kutafuta tafuta kwa Iringa naenda wapi, ya ndo nikaweza kujua na hapa ya kwamba naenda sehemu mbalimbali za vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo nilipopajua hapa nikasema nije.
Wewe hii umeshafanya mara nyingi kutembea kwenye kamba namna hii?
Yeah, actually hii ni mara ya nne. Wakiwa hapa ni mara mbili, lakini wakiwa ule upande mwingine nimeshaenda mara mbili.
Okay. Mara ya kwanza unafanya wewe kwako experience ilikuwaje?
Nasemaga mimi napenda ku take risk.
Okay.
Nina appetite kubwa ya risk, kwa hiyo waga sionagi utofauti.
Hakuna kitu chochote cha kuoga nini?
Na yani napenda kufanya vitu dangerous, so kwangu ilikuwa ni kuenjoy.
Okay.
Mtu hatari sana wewe, napenda kwa vitu vya hatari hatari mara zote. Sawa, tunazungumza na mtaalamu wetu ambaye yeye ndo anasimamia hizi shughuli hapa. Kwa unajua kuna vitu vinafanyika, unaambiwa kuna umri ambao atakiwa fanya na ule ambao atakiwa kufanya. Nyinyi hapa ni kuanzia umri gani ambao anatakiwa kuja kufanya mchezo?
Kwa hapa Zipline ni kuanzia miaka 5 na kuendelea.
Miaka 5 ana nani?
Ndiyo, kwa sababu tuna mikanda size tofauti, kwamba kuna mtu wa umbile kubwa, kwamba hii mikanda inaweza ukaiadjust kwa size yake alionayo. Ni
Okay. Sawa. Na kwa uzoefu wako ambao umeufanya hapa, kitu gani ambacho watu wanakiogopa sana wakija kukifanya, kitu gani ambacho wanakipenda?
Kwanza tuanze na vitu wanavyovipenda. Kwa upande wa vitu wanavyovipenda ni vita na kuangalia view na mandhari ya mawe. Ndio. Pia kuna wanyama kama vile pimbi. Ikifika mida ya mchana unaweza ukaona hapo kwenye mawe. Na kitu kingine anapenda kupiga picha. Na tuna picha zetu hapa, tunasema picha za kuruka. Mtu anapiga picha anaonekana yupo juu. Ndio. Kwa upande wa mambo ambayo anaogopa ni kwamba mtu anaweza akaja akasema usalama vipi? Mtu lazima ajali maisha yake, na kwamba anaweza akakuuliza vitu kama labda usajili, labda vibali, labda kitu kama hivyo. Lakini kusema kweli ni vitu ambavyo unabidi uende serikalini ukachukue kibali, ufanyie mazoezi. Hawezi kufanya kitu tu ambacho cha hatari kama hivi. Ndio.
Kwa maana yenyewe nyinyi hapa mko kihalali na mnafanya kazi bila ujanja ujanja wowote. Okay. Sawa, kwa mtu ambaye anataka kuja kufresh kupata hiki ambacho mimi pengine nimekipata leo kwanza kwenye eneo hili, anafika fikaje? Hebu tupe namna ya kuweza kufika.
Kufika kuna tuna of course tuna namba za simu ambazo zipo kwenye mitandao. Kwenda YouTube labda ukisearch, mfano ukiandika Zipline unaweza ukaipata, unaandika Zipline Iringa, wanakuonyesha.
Okay.
Pia kuna namba zetu za simu pale, unaweza ukawasiliana na sisi, tunakuelekeza mpaka ufike sehemu sahihi.
Kwa sasa hebu jaribu kumwelekeza mtu ambaye ndo kwanza anatizama kwa sasa akaona, kabla hajaenda kwenye mitandao, hajaenda kufuatilia kwa search, mpe ramani kwamba ukitoka hapo napita hapo napita hapo mpaka kuja kufika.
Ndio. Ndio, kwa mtu anayetokea Iringa mjini anaweza akawa anapanda bajaji au akiwa na usafiri wake binafsi, anaweza akaja moja kwa moja mpaka sehemu panaitwa Kihesa Kilolo, checkpoint ya zamani. Anaweza akifika pale, kuna mawasiliano pale, anaweza akatucheck alafu tukamfikia hadi pale alipo, tukamleta hadi sehemu sahihi.
Hapa kuna bango pale. Sawa, Stella, una jambo lolote?
Yeah, pia mimi kama mwanasaikolojia, unajua kuna wale watu ambao waga wanaogopa, yani wanakuwa na tunasema hate phobia. Yani akiwa kwenye sehemu ambazo ni jengo refu au sehemu ambazo ni refu sana anakuwa na uoga. Kwa hiyo ili ku overcome ule uoga wake kuushinda, uoga nawaleta pia. Yeah, akienda mara moja akirudi inakuwa ile uoga umepungua. Yeah, naona wengi wale.
Umeona hadi wewe? Mimi sijaona.
Kule kwenye maele pale wameruka mmoja yule mwingine yuko chini.
Bwana, inabidi unionyeshe vizuri bwana. Au pimbi. Unajua ukisikia neno pimbi kuna mambo mengi sana. Lakini sasa kwa sababu wapo hapa na jitahidi tuwaone pia na sisi tukuonyeshe mtazamaji au pimbi wapoje. Bwana sawa, sisi tunakushukuru kwa huduma yako. Na kuna kitu kingine pia hatujauliza hapa. Unajua kuna issue ya gharama pia. Issue ya gharama inakuwaje? Lazima nijipange ili ninapokuja hapa mambo yakae vizuri.
Okay. Gharama ni nafuu sana kwa Tanzania. Kwa hapa hapa mtu mkubwa ni shilingi 5,000.
Okay.
Kwa mtu mdogo anaamini mtoto ni shilingi 3,000.
Okay.
Ndio.
Anafanya anakimbia mara ngapi au anaenda mara ngapi kwenye
Yaani tunasema kwa trip moja tunasema ni kwenda na kurudi.
Okay. Sawa sawa. Bwana sawa. Kwa mawasiliano tutasaidia hapo ili watu waweze kupata kwa urahisi.
Kwa mawasiliano tunapatikana kupitia namba ya Halotel 0618569200. Na pia kuna namba nyingine ambayo ni 0626259202. Hizo zote zinapatikana.
Okay, sawa. Wewe ukitaka kuja hapa na kujifunza ama kuona pia vile ambavyo tunazungumza, basi unaweza ukasogea ukaja ukajionea yale ambayo yanafanyika, japokuwa ukija hapa ukifika ni vizuri ukapata ushauri kwanza mzuri kwa wataalamu, ukaelekezwa, alafu ndio ufanye. Maana vinginevyo kuna mtu nimekuja naye hapa ambaye yuko nyuma ya kamera, kuna muda alianza kutetemeka tukahisi ndo mwenzetu anaishia njiani arudi tena. Lakini ni kitu cha kawaida, ukifika utaelekezwa, utafanya vizuri, wala hakuna shida yote. By the way, ni raha sana kufanya hiki ambacho unaweza ukaja ukifanya hapa. Mimi naitwa Mbushi Kwilasa bana. Nyuma ya kamera alikuwa ni Abedi Lupenza ambaye amehakikisha kama kila kitu kinakwenda kwa uzuri, lakini hivi nataka tutaje
Ostela Mfuse.
hayo, utaje mwenyewe. Utaje mwenyewe.
Ostela Mfuse hapo.
Huyu ndo ametuongoza sisi kufika hapa kwa mara ya kwanza, na by the way pia yeye ni mtaalamu mwana saikolojia. Kwa hiyo kwa ufupi, kuna mambo mengine yatakuja mengi kuhusu yeye na namna ambavyo anaweza akatusaidia pia kwenye masuala.
Atatuambia.
Unajua siku hizi watu wana changamoto kubwa sana masuala ya kisaikolojia, basi atatusaidia kwenye vipindi vyetu vijavyo, mambo mengi yanayohusiana na saikolojia. Endelea kutufuatilia. Hii ni Travel TV. Endelea kuifuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii pale YouTube, lakini TikTok, bila kusahau Instagram ni @TravelTVTZ. Asante.